Simba Sports Club wamepata nafasi nyingine, wanacheza close ups, wanacheza karibu karibu, wanapigana zile pass, Leon passes. Leon pass ni aina ya pasi ambayo ukipiga inafika, glass cutter ya chini chini, pasi ya upendo zinafika kwa uzuri kabisa. Moses Phiri anamuona Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anapiga sideway pass akijaribu kuiweka ndani ya box la 18, sideway pass kuta Jean Baleke ambaye anaachia semi volley kwa sababu mpira ule unafika kwenye miguu yake hakutuliza wala nini, akauunganisha moja kwa moja, lakini alitap in, mpira unajaa kambani. Concentration kubwa ya mlinda mlango akiwa anatazama nini ambacho anaweza kufanya Luis Jose Miquissone au wachezaji ambao walikuwa upande wake wa kushoto, lakini mwisho wa siku mpira unakwenda kwa Jean Baleke, anakuja kutamaki, kashachelewa. Jean Baleke anapiga standard shot, anatap in, mpira unajaa kambani. Ilipigwa kona moja nzuri sana, inapigwa kona hapa Simba Sports Club, inapigwa outswing moja, in swing, ile ilikuwa ni in swing, inapigwa in swing, in swing ni aina ya kona ambayo ikipigwa ni kama vile unalenga ndani, mpira ule uende kuingia kambani. Anatokea Kibu Dennis Prosper, man from nowhere, anakuja na utazama ule mpira akiwa kwenye free movement, free roll, free header, anapiga side flick head, anatafuta kule far post kabisa. Mpira unamwacha Djigui Diarra akiwa hana cha kufanya, ikiwa kuna idadi kubwa ya wachezaji pale wanamzonga zonga, anashindwa kuona, na kuna unapiga posti, unagusa side net, unajaa kambani. Bonge moja la bao, Simba wanaweza kusawazisha hapa na kurudi mchezoni. Kwanza walikuwa hawana pace, hawana speed, hawajitumi, hawafanyi ile endurance, cardiac respiratory endurance yao ilikuwa chini kabisa. Kwa hiyo nadhani inahitajika kuongezewa morali. Kwa matatizo mengine kama ni nje ya uwanja, hayo matatizo yatakuwa nje yangu na wanahitaji kuyatatua mapema iwezekanavyo, la sivyo.
Ebana, hii ni Bwigane TV kama kawaida, sehemu sahihi ya kupata habari za michezo na burudani. Ebana, leo nipo na moja ya vijana ambao wanakuja vizuri sana katika tasnia hii ya kutangaza kabumbu, ama huyu ni mtangazaji namba 2, watu wengi wanapenda kumuita Junior Kashasha kwa sababu ya vitu vyake ambavyo anavifanya akiwa katika zile mic za TBC Taifa. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Nakuona.
Ndio, nipo na kuona pia.
Ebana, Bwigane TV imekutembelea leo, tunaona umeng'aa sana.
Nashukuru sana.
Hebu niambie kwanza, unaposherehesha yale magoli wewe unajisikiaje? Unajua watu wengi sana wanapenda misemo yako. Naomba unipe tips kidogo kuhusu lile bao la jana ambalo alifunga Lele Lusajo wakati anawatungua Simba.
Kwanza nikiwa nasherehesha magoli mimi nakuwa najisikia furaha kwa sababu mpira wa miguu siku zote ni magoli. Kwa hiyo unapoona goli limeingia basi unafahamu kwamba una jambo ambalo unahitaji kuliongea, lakini pia ni aina fulani ya goli ambalo aina ya goli pia inaongeza msisimuko kwa namna ambavyo goli limefungwa. Kwa goli la jana la Lilian Lusajo lilikuwa ni bao zuri zuri kweli kweli, lakini lilikuwa ni bao ambalo maeneo wachezaji wengi walikuwa karibu pale, unajua kulikuwa kuna ile tunasema numerical superiority. Kwa hiyo kulikuwa kuna numerical advantage kwa upande wa Simba, vivyo hivyo kuna numerical advantage kwa upande wa Namungo, kwa sababu wachezaji wote walikuwa wamekwenda eneo, wengine wanashambulia, wengine wana defend. Kwa hiyo mpira ule unapigwa, ilipigwa pigo huru, ilikuwa ni kona ile inapigwa kwa uzuri kabisa. Mohamed Hussein alifanya mistake kwa sababu alienda kusweep ule mpira kwa kutumia kichwa. Mistake yake ilikuwa ni kwamba wakati anausweep ule mpira ilibidi ajitahidi auondoe nje kabisa ya box la 18, lakini alivyo sweep ulibaki kwenye maeneo yale yale ndani ya 18. Kwa hiyo uliguswa tena ukapalazwa kwa kichwa ukatoa kwenye miguu ya Lilian Lusajo akaweza kuweka mpira kambani. Kwa hiyo kwenye ushereheshaji goli ilikuwa ni kwamba Mohamed Hussein anajaribu kuondoa ule mpira lakini inashindikana, unaendelea kung'ang'aa pale ndani ya box la 18. Lilian Lusajo anaupokea kwa uzuri kabisa, anakuwa anachia standard shot glass cutted snake ball, kwa sababu mpira ulikuwa unapita chini unatembea tembea, post inakuwa upande wake, mpira uligonga post kidogo afu ukaingia kambani. Ayoub Lakred alikuwa anategemea kwamba posti itamlinda, lakini inamkataa, unagonga na kuingia ndani na kupata na Namungo anapata bao la kuongoza. Linaonekana kabisa dhahiri shail ni goli ambalo linaonesha ule uzembe wa backline ya Simba ambao wanaonekana kutokuwa na nguvu katika michezo. Ukilinganisha mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mgumu kwao, inakuja mchezo huu tayari wana fatigue. Ukitazama namna ambavyo Mohamed Hussein amefanya defense ya ule mpira inaonesha kabisa bado wana fatigue, bado hawana ule morale, lakini bado second ball inapatikana, third ball inapatikana, bado anakosekana mtu wa kusweep ule mpira na unatoka kwenye miguu ya Lilian Lusajo ambaye anakuwa uhuru wa kutapi na kuweka mpira kambani.
Hebu tembea na bao la Simba pia.
Bao la Simba lilikuwa sasa ni bao moja zuri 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 sana. Unajua baadaye Simba waliweza kufanya mabadiliko makubwa, ingawa yalikuwa ni mabadiliko ya kushangaza mno.
Mno. Mimi unavyoniona hapa sio kwamba tu labda nimesomea mambo ya kuzungumza pekee, hapana. Journalism hapana, nimesomea pia ukocha, nina class D kabisa ya ualimu wa mpira wa miguu.
Mwalimu Gift Choni akabidhiwa Simba.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ningekuwa nimechukua ile nafasi ya Kadena, sidhani kama ningefanya kama kitu alichokifanya. Kadena alifanya substitutions mnamo dakika ya 75 hivi alikuwa amemaliza kiungo chote. Kulikuwa kuna wachezaji wanne ambao ni washambuliaji, hapo unamzungumzia Jean Baleke, lakini kwa kuna Shaban Idi Chilunda, lakini pia kulikuwa kuna John Raphael Bocco, lakini pia kulikuwa kuna Moses Phiri, hao ni washambuliaji. Lakini pia aliweza kuongeza wachezaji wengine wawili kwenye eneo nasema labda ndo kidogo walikuwa wanacheza kwenye kiungo, ambapo alikuwa kuna Miquissone pamoja na Onana. Ina maana kuna wachezaji sita ambao wote ni offensive, na ukiacha hivyo alikuwa na defense line ya wachezaji wanne. Kwa hiyo ni kama vile ilikuwa ni mechi ya pande mbili, pande ya defense na pande ya ushambuliaji, wakati eneo la kiungo lilikiwa limepotea kabisa. Kwa maana hiyo bao linakuja kufungwa, kulikuwa kuna idadi kubwa ya wachezaji pia ambao walikuwa offensive wanakwenda kushambulia, na Simba kabla ya kufunga lile goli walipigiana pasi nyingi nyingi katika eneo lao, ambapo mwisho wa siku Baleke anaupata mpira anaweka kambani. Kwa namna ilivyokuwa, unaweza ukasema kabisa Simba Sports Club wamepata nafasi nyingine, wanacheza close ups, wanacheza karibu karibu, wanapigana zile pass, leon passes. Leon pass ni aina ya pasi ambayo ukipiga inafika, glass cutter ya chini chini, pasi ya upendo zinafika kwa uzuri kabisa. Moses Phiri anamuona Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anapiga sideway pass, akijaribu kuiweka ndani ya box la 18. Sideway pass, kuna V-pass na kuna sideway pass. V-pass ni ile pasi ambayo umeisha enda karibu na chaki, alafu unapiga mpira ile urudi, kama vile unafungua unaucheza deep, alafu mtu anakuja kumaliza. Lakini sideway pass ni kwamba hujafika kwenye chaki, bado unafanya movement, unaipiga kuelekea pembeni kama cross, lakini mpira unapita chini chini. Inamkuta Jean Baleke ambaye anaachia semi volley, kwa sababu mpira ule unafika kwenye miguu yake, hakutuliza wala nini, akaunganisha moja kwa moja, lakini alitap in, mpira unajaa kambani. Concentration kubwa ya mlinda mlango akiwa anatazama nini ambacho anaweza kufanya Luis Jose Miquissone au wachezaji ambao walikuwa upande wake wa kushoto, lakini mwisho wa siku mpira unakwenda kwa Jean Baleke, anakuja kutamaki, kashachelewa. Jean Baleke anapiga standard shot, anatap in, mpira unajaa kambani.
Bana, nataka unikumbushe kitu kwanza, ama umkumbushe mtazamaji wa Bwigane TV lile bao la kwanza lile la mechi ya Simba na Yanga, ile heda ya Musonda. Wakati ilikuwa ni Che Malone yule anaokoa, ulisherehesha vipi?
Naam, hiyo moja kwa moja niende kwenye kusherehesha. Che Fondoh Malone anajaribu kuokoa na mpira lakini anashindikana. Kabla Che Fondoh Malone hajacheza ule mpira, alikuwa ni Pacome Zouzoua, alikuwa na mpira wa miguu. Pacome Zouzoua anatembea na mpira mita 3 mpaka 7 akiwa na mpira mguuni, anafanya acceleration moja nzuri sana, anapiga zile scissor feints, anatembea mwenyewe solo movement, lakini akiwa nje anakutana na Che Fondoh Malone ambaye ana block ile movement. Mpira ule unaambamba unakwenda kwenye miguu ya Otto Lakwasiao ambaye naye anafanya step over kusogeza mpira mbele hatua kadhaa, anamchungulia, anatazama yuko wapi ambaye naweza nikamtupia mpira. Namuona Kennedy Musonda ambaye ni mzuri kwenye header, anapiga outswing mpira fulani hivi, auendi ndani, unakunja unakuja nje hivi, unamkuta Kennedy Musonda ambaye anapana ganda sekunde chache, anapiga ile side flick head, anauchuna mpira kidogo na kumwacha mlinda mlango Aishi Salim Manula akiwa hana cha kufanya. Mpira unajaa kambani, anapiga ile far post, anapiga juu kabisa, anatikisa zile nyavu za juu. Bonge moja la bao Young Africans hapo wanapata, lakini pia ilikuwa ni ile miscommunication kati ya defenders wa Simba Sports Club. Ukitazama maeneo yale alikuwepo pale Che Fondoh Malone ambaye alikuwa anakwenda kwenye eneo lake, lakini pia alihitajika kuwepo Enoch Inonga Baka ili kumsaidia, kwa sababu tufahamu Che Fondoh Malone ndiye alikwenda kuondoa ile hatari. Kwa hiyo alihitajika mtu akuja kufanya backup, lakini anakosekana Enoch Inonga Baka, inakuja kufanyika backup kutoka kwa Shomari Kapombe ambaye anachelewa kwenye njia. Man on space, Kennedy Musonda, ball on space kutoka kwa Tola kwa Siao, na mpira ule unajaa kambani.
Bana, hakuna second commentator zaidi ya Gift Choni ndani ya Tanzania hivi kwa sasa. Huyu ni mmoja ya vijana ambao wana kipaji kikubwa sana na ana uwezo mkubwa wa kusherehesha. Sasa nataka utupe cha mwisho hiki, bao la mgeni rasmi Kibu Dennis.
Yep. Nalo lilikuwa ni naweza nikasema ni bao zuri zuri kweli kweli, kwa namna ambavyo alipiga ile kitu, ilikuwa ni kona, Simba walipata kona. Baada ya kuwa alifanyika makosa, Djigui Diarra alijaribu kucheza ule mpira, mpira ule unakuja unakuwa blocked, yanatendeka madhambi, Chama anapiga, Diarra mwenyewe ana save, inakuwa kona. Kona ilikuwa nzuri tu, ilipigwa kona moja nzuri sana. Inapigwa kona hapa Simba Sports Club, inapigwa outswing moja, in Ile ilikuwa ni in swing, inapigwa in swing, in swing ni aina ya kona ambayo ikipigwa ni kama vile unalenga ndani mpira ule uende kuingia kambani. Anatokea Kibu Dennis Prosper, man from nowhere, anakuja na utazama ule mpira akiwa kwenye free movement, free roll, free header, anapiga side flick head, anatafuta kule far post kabisa. Mpira unamwacha Djigui Diarra akiwa hana cha kufanya, ikiwa kuna idadi kubwa ya wachezaji pale wanamzonga zonga, anashindwa kuona, na kuna unapiga posti, unagusa side net, unajaa kambani. Bonge moja la bao, Simba wanaweza kusawazisha hapa na kurudi mchezoni.
Na kabla hujaondoka chooni, uende ukafanya mambo yako mengine, maana naamini unaenda kujiandaa na sekeseke hivi sasa. Msikilizaji wa TBC FM atakuwa anasubiri kusikiza madini kutoka kwako. Nini tatizo la Simba?
Tatizo la Simba kwanza kabisa nitazungumzia kiwanjani. Kiwanjani tatizo la Simba ni kwenye eneo la kiungo mkabaji pase number 1. Yaani anakosekana mtu wa kuwapa backup Maloni pamoja na Enoch Inonga Baka. Ni wachezaji wazuri wazuri kweli kweli. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni miscommunication. Miscommunication ya kwamba fulani akienda nani anabaki. Kuna muda unaona amepanda Shomari Kapombe, amepanda Chefendo Maloni, amepanda pia na Enoch Inonga Baka. Labda upande huu wamekuwa na overload upande mmoja na kuacha upande mwingine ukiwa kidogo, labda Mohamed Hussein ameshuka chini. Kwa hiyo kuna ile miscommunication kwenye defense line. Nitazungumzia bao la Yanga ambalo walifunga. Kuna ilikuwepo miscommunication kati ya eneo la katikati, alikuwa ni Kanuti yule na Fabrice Ngoma. Movement wanajikuta wamegongana hivi, wenyewe baada ya communicate ili mmoja aache mwingine aende kukaba, wanafikiana, wanadondoka wote chini, mpira unakuwa kwenye free movement na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwanza kuna hiyo kukosekana kiungo mkabaji Pasei, lakini pia kuna miscommunication. Cha mwisho sasa kuelekea michezo mingine ambayo wameishaicheza, kwa sababu matatizo yalikuwa yanaonekana tokea kitambo, ni ile sasa morali ya wachezaji ni kama vile imeshuka kuelekea mchezo wa Namungo. Kwanza walikuwa hawana pace, hawana speed, hawajitumi, hawafanyi ile endurance, cardiac respiratory endurance yao ilikuwa chini kabisa. Kwa hiyo nadhani inahitajika kuongezewa morali. Kwa matatizo mengine kama ni nje ya uwanja, hayo matatizo yatakuwa nje yangu na wanahitaji kuyatatua mapema iwezekanavyo, la sivyo wanakoelekea wanaweza wakapata matatizo mengine zaidi, kwa sababu mnapokuwa na mzozo wa kitimu mnakosa matokeo, lakini matatizo yanakuja pia kwenye uongozi. Hayo matatizo ya uongozi huwa ni mabaya na ni mabaya kweli kweli.
Wewe ni mmoja wa watu ambao ulipata shaka wakati lile kundi linatoka, Simba amepangwa na Jwaneng Galaxy, Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club sambamba na ASEC Mimosas. Vipi kwa performance hii ya Simba, unaona watatoboa kwenye lile kundi?
Hili ni swali la kimkakati. Aisee, kusema ukweli huwezi jua Simba wanajua kuzicheza zile mechi, ila kwa namna moja ama nyingine kuna ugumu sana Simba kuweza kutoboa, kwa sababu kucheza na timu ambayo inakujua alafu itumie nafasi ya udhaifu wako ulionao kwa sasa, ni rahisi sana hiyo timu kuweza kukuadhibu. Wanakwenda kuanza Simba dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 25. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone, lakini kwa hali halisi, kwa macho, Simba ni mechi mbili tu toka msimu umeanza hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa, dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Coastal Union. Mechi zilizobakia zote Simba wameruhusu nyavu zao kutikiswa. Ina maana wana wastani wa bao 1.5 kwa kila mchezo. Ina maana kila mchezo wameshafungwa bao 1.5. Sasa unapokwenda kimataifa dhidi ya timu ambazo zina quality hali ya juu, dhidi ya ASEC Mimosas, dhidi ya Wydad Casablanca, aisee, shughuli ipo. Labda namna gani ambavyo ukiruhusu na wewe unaweza ukashambulia kwenda kufunga.
Bana, asante sana Gift Chon.
Asante, asante pia Bwigane TV. Asante. Watazamaji wa Bwigane TV, kwanza nawaambia wawe pamoja na Bwigane TV, wanafanya kazi kubwa sana. Mnatazama, wanahabarisha, tunapata habari nyingi kupitia Bwigane TV, lakini pia waendelee pia hata kunifuatilia mimi kwa kazi ambazo nazifanya. Mimi ni mchambuzi ambaye nina tactical, niko very tactical, yani moja kwa moja kwenye kabumbu, nini ambacho kinatokea, hii ni aina gani ya pasi, ni aina gani ya movement, ndio mambo ambayo naweza nikayazungumzia kwa uzaidi kuliko mambo mengine yoyote yale.
Mambo ya ugali na sukari haupo kabisa.
Mambo ya ugali na sukari. Nikiulizwa swali labda nikiwa kwenye sekeseke, wengi kwenye mitandao mnanishambulia. Sasa mtu kaniuliza swali host moja kwa moja kwamba labda 1 na 2 unasemaje? Kwa hiyo hapo lazima nitafikiria kwa namna yangu, lakini niko vizuri zaidi kwenye tactical football.
Ya, asante.
Asante sana.